Ukikufa uende pahali ukute Raila Amollo Odinga, ujue huko sio mbinguni, umepotea.
If you die, there's nothing to fear. Why? Because you'll either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. You so spend a long time just greeting them. How are you? How are you? Before your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing.
Ukikufa uende pahali ukute Raila Amollo Odinga, ujue huko sio mbinguni, umepotea. Na hata wale wanafunzi saa hii ambao wanafanya mtihani, ukiuliza katika mtihani, na hii sio leakage, Matiang'i amemaliza hiyo maneno ya leakage, hii sio leakage, hii ni ukweli. Uulizwe yule mtu mbaya zaidi duniani, yule mtu muovu duniani, yule mtu mfedhuli zaidi duniani ni nani? Ukiandika Raila Amollo Odinga umepita. Manake wakati Mungu alifukuza Kaini huko, Kaini hakwenda mbali, alienda Bondo, ndio huyo mnaona sasa huyo. Na sasa mimi nakwambia, wacha ile safari nyingine ulikuwa unalala kwa sakafu. Unajua huyu jamaa wakati wa 1982, wakati alikuwa anapindua serikali ya Moi, alipigwa tear gas na askari wa rika ya baba yake Jaramogi. Wakati tulikuwa tunapigania Mutipati, akapigwa tear gas na askari wa rika yake. Juzi wakati analala kwa lami, alipigwa tear gas na rika ya watoto yake. Jamani, utakula tear gas generation 4. Na naona hapo tu ndio unaelekea. Unaelekea tu hapo utakula tear gas. Utakula. Na ikikosekana sisi tufanye, tukimaliza hii harambee tunafanya leo ya vikundi, nitawaita harambee ingine hapa leo kama hakuna tear gas ya kutosha.
So Kenya, na mkumbuke hii Kenya ni yetu sisi wote,